Zakayo anasema tunaishi katika maisha yenye changamoto nyingi sana. Kweli kabisa. Zakayo anasema ndoto za mwanafunzi yoyote anapohitimu masomo, basi elimu ifanye kitu kwake. Lakini Zakayo anasema elimu kwangu haijafanya kitu. Mpaka sasa hivi nazungumza sina chochote. Nimesoma kwa bidii sana. Nimepiga hatua mpaka kufika chuo na nimehitimu. Na sifa zote za kupata kazi. Lakini milango yangu yote imefungwa. Hata kazi zile yani ambazo na mishahara midogo za watu ambao pengine hata hawajasoma, hata hizo pia sijapata nafasi. Biashara ambayo nilifanya pia ikaingia hasara kubwa, nikapoteza kila kitu. Mwanamke ambaye alikuwa akinipenda sana na kunibeba kama nilivyo na tukaishi maisha ya furaha hayupo tena. Nilimwambia rafiki yangu huyo, na sababu ya kuweza kujua kwa nini nateseka, na sina njia nyingine ya kuweza kutatua matatizo yangu. Na ndipo aliweza kuniambia yuko tayari kwa ajili ya kuweza kunisaidia katika hili, na mimi nilikuwa niko tayari. Zakayo anasema wala sikutaka kupoteza muda. Nilimwambia hata kesho mimi niko tayari. Nilikuwa na kiasi kidogo cha fedha. Alisema sawa, ukienda kule kila kitu kimeisha. Yaani ukikutana na huyo mtaalamu kila kitu kimeisha. Kazi unapata, mambo yako yatakunyokea tu. Nikamwambia tashukuru ikiwa hivyo. Na Zakayo anasema kweli katika mipango tulipanga kweli, kesho yake mimi niliweza kutoka zangu nyumbani na moja kwa moja kukutana na mshikaji. Na safari yetu ilikuwa ni kijiji kama cha pili kutoka pale kijijini kwetu, yani sio mbali. Zakayo anasema tulifika kweli, nikamkuta ni mzee mmoja ambaye yeye ndo anafahamiana naye na yeye ndo amemsaidia mambo yake na anamsifia sana kwa kazi nzuri ambazo anazifanya mtu huyu. Kweli nilipofika pale aliweza kunitambulisha na akanikaribisha, na mshikaji akaanza kuniambia, akaanza kumwambia huyu mzee, akaambia rafiki yangu changamoto kama zangu tu, ndio maana nimeona nimlete kwa sababu umenisaidia sana mzee wangu, yani umenisaidia, na nikasema nije angalau nije nikushukuru kwa kile ambacho umenifanyia. Naona mambo yangu kiukweli yamebadilika, mambo yananinyokea. Ndivyo alivyosema. Anitazame na mimi. Kwa nini mimi na mikosi? Kwa nini mimi na mabalaa? Kwa nini hakuna nachokishika? Kwa nini sipate kazi? Aniangalie. Na huyo mzee akasema hakuna shaka, hakuna shida yoyote, madam umefika basi hapa kila kitu kitakuwa kimeisha. Nilishukuru. Unajua mtu anapokupa matumaini ya kwamba jambo fulani linalokusumbua limeisha, kikawaida unasikia amani, si ndio? Hata mimi nilisikia amani. Nakumbuka sana siku hii ambayo nilitoa moyo ya kwamba nitapata msaada, hata kuweza kujua chanzo cha matatizo yangu ni nini na kipi naweza nikafanya nitoke katika haya matatizo. Yule mzee ana namna yake mwenyewe ambayo anafanya, na namna yake aliyokuwa anafanya ni ya kuandika. Anaandika, anaandika yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu aliweza kuniuliza, kwa mfano jina langu, akaniuliza jina la mamangu, akaniuliza uliza maswali, akawa anaandika kwa lugha ambayo ukitazama ni lugha ya Kiarabu. Kwa akawa anaandika pale kwenye karatasi. Mimi nikawa tu tumetulia pale. Zakayo anasema baadaye, baada ya kufanya hivyo, naona yeye mwenyewe anajua anachofanya. Siwezi kuelezea zaidi kwa sababu yeye hakuwa anasema maneno. Kwa hiyo kama alikuwa anayanong'ona, mimi sikujua ni nini hasa ambacho alikuwa anazungumza nani, yani kina nani hao anazungumza nao. Lakini Zakayo anasema mtu huyu aliweza kunipa majibu. Aliniambia sentensi hii: naona ni kweli unahangaika sana na utahangaika mpaka siku unakufa. Nikashtuka, hata mwenzangu akashtuka. Nikamwambia kwa nini? Kwani mimi Mungu amenileta duniani kwa ajili ya mataabiko? Akasema sasa si ndio maana katika kuona mataabiko ndio maana unapambana uweze kuyatatua. Akaniambia nikikwambia kitu Sijui kama unaweza ukanielewa, lakini naona umekuwa ukihangaika sana. Akaniambia anayekutesa wewe ni mtu wa nyumbani mwenu, na amefunga milango yote, sio mtu wa mbali, ni mtu wa nyumbani mwenu. Lakini hakuishia hapo katika kusema ni mtu wa nyumbani mwenu. Akasema mtu huyu ametesa watu wengi, sio wewe. Naona hata kuna ndugu zako wengine wanateswa na mtu huyu, ni mchawi sana. Ili kuweza kuishi maisha salama, hama, ondoka, nenda kaishi mbali. Usalama wako na maisha yako ni kwenda kuishi mbali. Utapata matatizo, lakini utasimama na maisha yataendelea, na madamu umekuja kwangu nitakusaidia. Zakayo anasema hii sentensi mimi naambiwa hapa ni sentensi ambayo niliambiwa na ndugu wa baba. Aliniambia mimi ningekuwa mimi ndo wewe, nisingerudi katika ardhi hii, ningeenda huko, maana utaliwa nyama, yani niondoke niende mbali. Rafiki yangu akauliza, ni nani huyu? Kwa nini tusimjue na kwa nini amfunge kiwango hiki? Nakumbuka sana siku hii alisema nikimwambia atachanganyikiwa na hata kuwa sawa, kwa sababu ni mtu anayemwamini na anayempenda sana. Rafiki yangu akamwambia, umenisaidia mengi, na huyu ni rafiki na amekuwa ndugu kwangu, anateseka sana, naomba uweze kumsaidia, sema hata neno tuweze kujua uadui, ubaya unatoka upande upi. Yule mganga akasema siwezi kutamka kwa sababu ni mtu wa karibu sana kwake, nikitamka vita yake itakuwa ni kubwa sana. Afuate kama anachomwambia, nitampa maelekezo, na kama anataka kujua kuona ataona yeye, lakini mimi siwezi kumwambia. Na atakapoona ye mwenyewe afanye maamuzi haraka na achukue hatua kama atakazomueleza. Mimi nilimwambia niko tayari, kama kuna namna yoyote ya kuweza kuona, nimuone anayetesa maisha yangu, nataabika sana, nahangaika, naomba unisaidie. Akaniambia kwa sababu umefika, mimi nitakusaidia. Ndivyo alivyoweza kuniambia. Nakumbuka akasema ataniandalia dawa kwa ajili ya kukoga, dawa kwa ajili ya kuweza kujifukiza. Nimejaa na nuksi, yaani nina nuksi na mabalaa, na siwezi kugusa chochote kikafanikiwa. Chochote nachokishika lazima kinyauke. Akaniambia pole sana, naona mahangaiko yako makubwa sana, lakini akaniambia unaweza ukaenda nje kwa ajili ya kuweza kukamilisha mambo yangu. Lakini rafiki yangu walibaki wakizungumza, lakini aliweza kunipa maelekezo. Kuna dawa ambazo pia alinipa nikiwa nalala, na akaniambia nitaona kitu, nitakapoona hicho kitu nichukue hatua haraka ya kuweza kukaa mbali na mtu huyo ambaye ndiye anayenitesa, ndiye anayenifanya na kuwa hivi. Nakumbuka nilikaa hapo, rafiki yangu akamalizana na huyu mganga, na tulikuwa tumekubaliana kurejea siku hiyo hiyo, kwa sababu sio kijiji cha mbali kwamba tunaweza tukalala huko huko. Tulipokamilisha kila kitu, tuliweza kumuaga huyu mganga. Akasema usijali na wala usiogope, usione ajabu kuteswa na mtu wa nyumbani mwako. Watu wengi wanateswa na watu wao wa karibu, wanafungwa na watu wao wa karibu, hatima zao zinafungwa na watu wao wa karibu. Ni vitu vya kawaida, lakini unatakiwa uvipambanie ili uweze kutoka na maisha yaendelee, uende na ukafanikiwe katika hili. Fuata kama yote niliyokuelekeza. Kuna masharti ya dawa ambayo nilikuwa nimepewa na vitu ambavyo vilikuwa ndani ya uwezo wangu naweza nikavifanya, kama kuoga, kujifukiza na nini, naweza. Kama vinaweza vikasaidia, ni kwa nini sifanye? Eti kwa sababu mimi nimesoma, nimefika mpaka chuo, mbona sijatatua chochote mpaka sasa hivi? Hata kama mtu ana elimu na anaweza kunisaidia, mimi niko tayari kwa hali niliyokuwa nayo. Zakayo anasema tumeweza kutoka na mshikaji, nikamuuliza ulibaki unaongea naye nini?
Akaniambia, Zakayo, unajua kuna mambo ambayo naona yanaendelea katika familia yako wewe huyajui. Mganga ameongea vitu vya ajabu sana, sijui kama umemwelewa. Nikamwambia nimeelewa, si ndio maana tunaenda kufanyia kazi haya. Nimemuuliza, je, kweli unaweza ukaona hivyo ambavyo amesema? Amenihakikishia, hebu nenda nyumbani. Katika siku hizi za matumizi ya dawa jitazamie. Utakapojitazamia chochote utakachokiona usisite kunishirikisha. Ikiwezekana turudi tena huku. Mimi nikamwambia si ameshanipa maelekezo, kama nikiona inabidi niondoke, yani pona yangu ni kuondoka mazingira ya adui yangu, kwa sababu anaweza kanimaliza. Nikasema nani huyu kwenye familia ambaye anaweza kanitesa mimi? Ni nani huyu anaweza kanifanya hivi mimi jamani? Yani nakuwa hivi kama nilivyo. Na ametesa wengi pia na anatesa wengi. Zakayo anasema basi mimi niliweza kurudi zangu nyumbani. Nakumbuka nimefika nyumbani, ilikuwa ni muda umeenda. Nifika tu nyumbani niko na kifurushi changu mwenyewe hapo ndo najipanga kwa sababu naenda kufanya matumizi mazito kweli kweli, kuna tukio linaenda kutokea hapa. Kumjua adui yangu ni kitu cha kufurahisha kwa sababu tajua namna gani niweze kuepukana naye. Nimefika tu nikakutana na mama. Mama akaniambia ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa tu kwa mshikaji wangu huko. Napiga piga story ndo akaniambia siku nzima. Nikamwambia si unajua mama hatujaonana siku nyingi, mambo mengi nini, kwa afu kuna kazi fulani nilikuwa namsaidia. Si unajua kujichanganya usikaekae tu nyumbani ukajikuta unakuwa mzito. Akaniambia ni kweli? Nikamwambia ni kweli mama. Sikutaka sana kuweza kuzungumza na mama. Niliweza kuingia zangu ndani. Kaingia zangu ndani kaweza kuhifadhi mzigo wangu. Ni siri, hatakiwi mtu kujua. Zakayo anasema niliweza kuhifadhi dawa zangu. Sasa unajua issue ya kujifukiza ni issue nyingine unajua. Niko hapa nyumbani, yani ina maana nikijifukiza ina maana watasikia harufu. Si unajua shughuli ya kujifukiza. Unachukua makaa ya moto unaweka, alafu ndo unamwagia dawa kwa juu. Unangoja ule moshi uanze kuvuka, ukishaanza kufuka ndo unajifunika sasa. Unajifukiza vizuri, dawa ifanye kazi. Na unapojifukiza kuna maneno unazungumza sasa. Niko nyumbani hapa na watu wakauki hapa. Kwa hiyo ni shughuli nitakiwa ni time time kweli kweli. Kama ni usiku akiwa amelala nifanye hilo zoezi. Lakini hizi zingine za kukoga za nini hizi naweza hizi. Na Zakayo anasema basi niliweza kuweka mambo yangu vizuri. Nakumbuka niliweza kukoga. Hatua ya kwanza niliweza kukoga. Na kule alinifukiza, yani kule tulikokuwa tumetoka alinifukiza pia. Kwa hiyo kujifukiza ilikuwa ni hatua nyingine na naendelea. Lakini kukoga huku ndo nyumbani nilifika na kukoga. Alinielekeza namna ya kuoga, unaoga kabisa. Alafu unachukua maji ndo unaweka ile dawa ndo unaoga kama kwa awamu ya pili. Sijui unaelewa eh? Yani ile dawa sasa maji yenye dawa. Baada ya hatua ya kwanza kuoga kujisafisha mwili ndo unaweka ile maji yenye dawa alafu unakoga. Zakayo anasema na nikafanya hilo zoezi. Nikamaliza. Nikasema sasa nijipumzishe. Zakayo anasema nimelala usiku. Kwa mara yangu ya kwanza naota ndoto ya ajabu. Niliota ndoto ya ajabu na watu wengi, lakini ni wanawake watupu. Na Zakayo anasema sasa katika ndoto niliota, kila nikitazama ninaiona sura moja iko sehemu nyingi sana. Yaani kwamba nikitazama upande huu naona hiyo sura. Nikitazama upande huu naona hiyo sura. Lakini hii sura ni ya mamangu. Zakayo anasema ninaona sura ya mtu inajitokeza mara nyingi katika watu wengi. Yaani wako watu wengi wanawake, lakini sura ya mtu mmoja inajitokeza mara nyingi sana. Ya mamangu naiona, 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 naiona kila nikigeuka. Lakini nikamuona rafiki wa mamangu ambaye ndo yule binti niliweza kuletewa niweze kumuoa pale nyumbani. Nikaweza kuiona sura ya yule mama, rafiki sana wa mama wa karibu, na ndio rafiki yake yani ambaye wanafanya naye pia shughuli nyingi za shamba na vitu kama hivyo. Na Zakayo anasema nilivyoendelea kutazama katika ndoto nikamuona yule binti ambaye niliambiwa ndio binti natakiwa kumuoa mimi. Nikaweza kumuona, nikaona na wanawake wengine ambao nawafahamu. Yaani nawafahamu, wapo hapa kijijini nawafahamu. Zakayo anasema ni ndoto niliota wanawake hawa wakiwa wamevalia nguo nyeusi wote. Yaani wote, na ni wanawake watupu.
Zakayo anasema nilishtuka nikiwa nimeota ndoto ya namna hiyo. Niliambiwa naweza nikaona, yani naweza nikaona adui yangu ni nani. Lakini Zakayo anasema nilipoamka kwenye ndoto nikajiuliza kwa nini yote ndoto ya namna hii, na iambatana na ile sentensi yule mganga kule alichosema. Zakayo anasema nikaogopa. Unajua sehemu nyingi katika ndoto nimemuona mamangu, lakini sijamuona akifanya chochote, nimemuona akiwa amevaa mavazi meusi. Zakayo anasema palipo pambazuka niliweza kuamka mapema sana, mapema kweli kweli. Nimeamka mapema natoka. Yaani sasa nataka niende kwa mshikaji wangu, na dawa ambayo mimi nilikuwa nimepewa kujifukiza sikuweza kujifukiza kutokana na mazingira. Kwa hiyo nikawa nimebeba na dawa kwamba nikajifukizie huko huko ikiwezekana, maana mazingira hapa nyumbani tena hayaruhusu. Zakayo anasema nataka kutoka nje, nikakutana na mama. Mama akaniambia vipi? Nikaambia hapana, lakini nilishtuka sana kumuona mama. Nikaambia mama shikamoo, nikamsalimia pale. Akasema marahaba, vipi? Nikamwambia poa, niko tu vizuri mama. Akaniambia mbona kama unatoka? Nikamwambia naenda kumuona tu mshikaji wangu mara moja hapo. Akaniambia mapema hii hata nyumba za watu hazijafunguliwa, unaenda kufanya nini? Nikamwambia mama, mimi mwanaume naenda tu kumuona, kuna ishu yangu moja nataka tu tuzungumze. Akaniambia aha, sawa, safari njema. Nikamwambia mama, mbona uko hivyo, mbona unasema hivyo? Akasema nimekwambia na kukutakia pia safari njema, uende salama. Nikaambia asante. Unajua, nikajiuliza yani kwa nini mama ananiambia hivyo? Yani unajua kuna mtu kama anazungumza na wewe unasema kwa nini anasema hivi? Lakini Zakayo anasema nikasupport ile mbali, ngoja mimi nitoke zangu. Zakayo anasema kweli nimetoka, nikaenda hadi moja kwa moja kwenye nyumba ya mshikaji ambako anakaa. Nikafika nikakutana na mshikaji, nikamwambia bwana, mimi nimeota ndoto, nikamweleza ndoto niliyoota. Sasa akaniambia, kwa hiyo anasema adui yako utamuona nini sasa maana ya ndoto? Ina maana na mimi niamini maneno ambayo watu mtaani wanasema. Nikaambia watu wanasema nini? Mara zote watu wanasema mamako sio mtu mzuri, wanasema mamako ni mtu mbaya, lakini mimi sijawahi kuamini. Unajua watu hapa mtaani wanapenda sana kusema. Nikamwambia mimi nimeyasikia pia toka nikiwa mdogo, ni mambo tu ya kuyapuuza. Akaniambia una hofu? Nikamwambia sielewi, naogopa tu, sijajifikiza pia dawa. Nakumbuka kwa hofu, kwa wasiwasi niliokuwa nao, tukakaa naye pale tukaongea mambo mengi, nikajifukiza. Na hapo hapo akaniambia unaonaje, unajihisi tuweze kurudi kule? Nikamwambia ni kama bado na maswali, yani kama bado sijajua nini kinachosumbua. Akaniambia sawa, kama unataka turudi turudi. Una hela? Nikamwambia sina, nayo kidogo tu labda ya nauli. Akaniambia poa, basi tufanye tuende. Zakayo anasema yani tukarudi tena kwa mganga. Yani mimi jinsi ambavyo nilikuwa na maswali na maswali hayana majibu. Tukarudi tena. Hata yule mzee aliponiona akasema mbona mmerudi tena? Kuna nini tena? Ndipo nikamueleza ile ndoto niliyokuwa nimeota. Akaniambia si ulitaka kuona? Nikamwambia sasa mbona sijaona kitu? Akasema wewe si ulitaka kuwajua wanaotesa maisha yako ni akina nani? Nikamwambia unataka kumaanisha nini? Niliwaota katika ndoto ndoto wanatesa maisha yangu. Mganga akasema ulidhani nani? Akaniambia mamako anakutesa katika maisha kwa sababu wewe unaenda njia yako, na lengo la mamako ni kukuingiza katika hicho chama. Nikamwambia chama kipi? Akasema utajua kadri tunapoendelea kuzungumza. Akaniambia mamako ana uchawi wa mashambani. Yaani akiniambia kwamba mama alirithishwa uchawi. Yaani mamangu alirithishwa uchawi. Inaonekana hakujua masharti ya ule uchawi unavyotaka. Kwa hiyo uchawi wake mama, manufaa yake ni kufanikiwa sana eneo la kwenye ardhi. Kwa mfano anafanikiwa sana mashambani. Na ni kweli mamangu anapata mazao isivyokuwa kawaida. Akasema basi uchawi wa mamako uko shambani. Nikamwambia uko shambani? Akasema yeye uko shambani uchawi wa mamako.
Na uchawi huo unataka damu kila mara. Na ndio maana kuna watu wanaweza wakawa wanapoteza maisha katika mazingira sio ya kawaida, kwa sababu ni uchawi unaotaka dawa, unaotaka damu. Mimi nilimwambia yule mamangu, unasema ni mchawi, kwani wewe ni nani? Na wewe si mchawi pia? Akacheka akasema, kwani mwenzako hajakwambia mimi sio mchawi? Mimi ni mganga anayesaidia watu, kuna waganga na wachawi. Nikasema mbona mganga na mchawi ni watu wa moja? Akasema basi mimi sidhuru watu, yeye anadhuru watu. Unajua, nilishtuka, naweza nikazungumza katika lugha ya kawaida, lakini jambo la kumzungumzia mama yangu ya kwamba mchawi, yani na naambiwa vitu kabisa, na mimi hivi nimekuwa nikitembea navyo kwa muda. Nilimwambia natakiwa kufanya nini. Akaniambia cha kwanza kikubwa ni kukaa mbali, ni kukaa mbali, ikiwezekana kuhama hata mkoa kwenda mbali. Lakini kitu kingine ni kuendelea kujikinga na wewe. Yani ina maana niendeleage kukoga dawa, nikogage dawa, yani mimi niwe ni mtu sasa wa madawa ya waganga kienyeji, waganga kaambia sasa ina maana maisha yangu itakuwa namkwepa mamangu. Akaniambia huna namna nyingine ya kuweza kujikinga na uovu huo. Zakayo anasema nilikataa kupokea hayo. Hata aliponieleza kiundani zaidi, lakini haikuwa rahisi kuweza kupokea. Sijajua, inawezekana kuna ukweli, labda mamangu anaweza akawa mchawi, lakini kwa nini anifunge mimi mtoto wake? Kwa nini anifanye hivi katika mahangaiko yote ambayo nimekuwa nikipitia? Na nikamwambia uchawi unasema uko mashambani, ni mashamba gani? Akasema upo kwenye mashamba yake ambayo analima huko, uchawi wake upo huko. Kiukweli nilikaa muda mrefu kuelekezwa, lakini bado sikuweza kuelewa. Ghafla tu nikawa ni mtu mwenye simanzi, nikaja sina raha tena. Rafiki yangu akaniambia, hata mimi nilijua ukijua utapata shida, utapata tabu sana kwa ajili ya kujua hayo. Zakayo anasema moyo wangu ulinungunika nikiwa hapa nikimwambia sasa mimi niwe salama ndo niende mbali na familia. Sasa maisha gani ya kunywa dawa, ya kuoga dawa siku zote? Nisaidie njia nyingine ambayo labda mamangu anaweza akaacha na tukaishi tena bila hayo mambo. Nikiwa na uhitaji mwingi ambao huyu mganga alisema siwezi kukusaidia katika hayo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Zakayo. Kwa nini Zakayo anatueleza haya? Amegundua haya mambo kumhusu mama yake. Nini hasa Zakayo anataka kutueleza katika mkasa huu? Basi kesho tutaendelea mbele zaidi. Kipekee sana ni washukuru wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania kwa kutupa nafasi. Basi kesho tutaungana pamoja na kukamilisha mkasa huu. Asante, jioni njema.
TikTok, capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.